Poa poa sister.
Naona umekuja na mzigo wako lakini mzigo haujarudi hivi hivi.
Kwa ushindi nimeuleta kwa ajili ya Ally Kamwe.
Naona umeandikwa Kamwe hapo, umetokea wapi?
Nimetokea Biharamulo Kagera, mwanachama wa Yanga kutoka Biharamulo Kagera. Na nimekuja kwa ajili ya kucheck timu yangu ya Yanga. Mungu ni mwema, nikaja na mzigo kwa ajili ya Kamwe. Nimemtafuta sana, hatimaye nimeweza kumpata Kamwe. Mungu ni mwema, nimefanikiwa kuona na mzigo wako ni huu hapa kutoka Biharamulo Kagera. Hii ni ndizi ambayo imepigwa tu rangi lakini ganda liko vizuri, inamenywa, unakula. Ningetamani sana nikupe na hela ya kula na hela ya mboga, lakini Simbilisi wamenibia wallet na kitambulisho changu, kadi yangu ya wanachama. Simbilisi wameshanipiga tayari.
Pole bwana.
Wewe ni msemaji usiyeropoka, unayejitambua, unajua namna kuinadi Yanga vizuri. Sio mropokaji kama yule mzee wa vispika. Wewe ndio Ally Kamwe mwenyewe, nakukubali sana.
Shukrani sana bwana.
Na mwanangu nimemzaa mwanangu amezaliwa tarehe 11 mwezi huu wa 10, nimemuita jina Kamwe. Aminia sana kwa sababu mimi ni Mkristo, nimeshindwa kumuita Ali, kabla nimuite Kamwe. Ningemuita Ali wangesema hapa ni ile ya Mediali. Hapana, ni Kamwe. Kamwe.
Bwana, tuambie kwa nini ambacho kimekufanya mpaka umletee zawadi Ally Kamwe?
Huyu bwana waga aropoki. Anajua namna ya kuinadi timu vizuri na kila hata Simbilisi wanamkubali. Sio kama mzee wa vispika. Kamwe ni mwanaume. Mwanaume kamili. Kama msemaji, Yanga tuna msemaji. Tuna msemaji, hii ndio msemaji la mabingwa. Naam.
Umekuchukua muda gani kumtafuta Ally Kamwe mpaka kumpata?
Tangu saa 6 nilikuwa hapo nje, Azam wamenioji. Nikawaambia naomba nimuone Kamwe. Wakasema mtafute tutamuona mida mpira ukiisha njoo nje. Nimeenda nje wananiambia hatumuoni. Nimepambana kweli, polisi wametaka kunipiga viboko. Nikamwambia ndugu zangu ni mtaniua, lakini Kamwe mpaka nimuone Kamwe.
Ni mara yako ya ngapi kumuona Kamwe live hivi?
Nimemuona Kamwe. Mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza nimemsaka, nimemsakua kweli kweli. Hatimaye nimempata Kamwe.
Kamwe, hongera kwa zawadi.
Mungu ni mwema.
Shukrani bwana, shukrani sana bwana.
Umeipokeaje zawadi hii?
Ya, nimejisikia faraja sana hapa, nilikuwa na discuss namna ya kutengeneza kama nipike mtori au ndizi ziwe na nyama au ziwe na utumbo. Ndio nilikuwa naumiza kichwa hapa.
Unakutana na zawadi kama hizi Kamwe ni mara yako ya ngapi?
Ni mara yangu ya kwanza of course, mara yangu ya kwanza, na hii ni ishara kwamba nimekuja kwenye taasisi ambayo ina watu wenye upendo, watu ambao wanajua kuthamini wengine na wanaweza kuwapa kidogo walichokuwa nacho wakaweza kushare na watu wengine. Unaweza kuona ni mzigo mwepesi, lakini ukiushika ni mzigo mzito. Kwa umbali ambao wamesafiri, hamna unachokipata kukielewa zaidi ya mtu tu kuwa na upendo. Kwanza kutoka na mzigo mrefu mzito kama huu kwa umbali mrefu kumpelekea mtu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu yangu, na nikuahidi tutaendelea kwa pamoja na uendelee kuisupport timu yako bana.
Nafurahi sana.
Ali, kuna mtu kazaliwa huko amepewa jina la Kamwe, umeipokeaje hiyo?
Sasa nimepokea kwa furaha sana, na unajua nilikuwa na ushindani na mzee. Mzee ananiambia mimi natembelea nyota yake kutumia jina la Kamwe. Sasa akisikia na hii story ataendelea kunicharura. Lakini nashukuru sana, na inshallah siku moja tukifika huko tutakuja kumuona mtoto, kwa sababu tuna mechi na Kagera inayokuja ligi.
Amina.
Kwa inshallah basi kama utamsogeza maeneo ya kule tukapata picha itakuwa jambo zuri.
Asante sana.
Unaonekana mashabiki wamekupokea vizuri sana. Kwako ni faraja kiasi gani hii?
Alafu sio mashabiki wa Yanga tu, mashabiki wa timu zote za ligi kuu wote wamenipokea vizuri, na ndio maana picha ninazopiga hapa ni dhidi ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Geita na mashabiki wengine ambao wamekuja kutazama mchezo.
Kwa muda wote tutamuona Kamwe kwenye bango na yeye.
Inshallah. Inshallah.
Asante sana ndugu yangu.
Okay, sawa.
Bwana mimi nakimbia Biharamulo.
Sawa, haina shida.
Nakutakia majukumu mema. Amani sana. Amani sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!